Miaka 3 iliyopita Edwin Murimi alikuwa mchezaji wastani tu, hana hili wala lile. Walakini mapenzi yake na mpira wa soka ukamchochea kuboresha hadhi yake ya soka. Na kwa sasa hii ni kama fani kwake, kwani anaweza kuamrisha mpira kutii amri, naye afanye lolote apendalo na mpira ule, si kwenye mguu, mikono, kichwa au sehemu yote ile ya mwili.
Nilikuwa nacheza nikaacha, nikaanza concentrate juu ndio inanilisha. Alafu mahali nimetoka nilikuwa Nanyuki, ona kule watu wachezi mpira ati uende mahali, wacheza tu kujifurahisha.
Wachezaji wa tajriba juu kama vile Cristiano Ronaldo, Lionel Messi na Ronaldinho punde wanaposajiliwa hupata wasaa kuonyesha mahanjam yao kwa mashabiki wao wapya. Na mahanjam haya ndio humvutia Murimi kuzindua mbinu mpya. Hapa nchini anavutiwa sana na Jamal Malo Malo Mohamed, ambaye bila shaka gusagusa zake safi hufanya mashabiki kugura kutoka kwenye viti vyao. Ni fani ambayo bila shaka imemlisha kando na kuonana ana kwa ana na wachezaji wengi waliobobea kama vile Samuel Eto'o na kutembea kwingi.
Ule jamaa acheza mpira rahisi, aweza kukata rahisi, yaani hajiamini pale ule jamaa. Football inanilisha kwa maana si huendaga town pale jiji, nacheza cheza hapo Tom Mboya, Kenya Cinema hapo, watu wanakuja wana watch.
Na licha ya ari yake ya kutaka kurejea katika soka ya kulipwa baadaye, hakuna klabu ambayo imemwangazia na mtazamo wa kwamba huenda mahanjam haya yake yanaweza kuboreshwa kwa vilabu vyovyote vile.
Hii street football lazima ukae na mpira saa zote, ufanyage mazoezi. Kama mimi hufanya mazoezi mara tatu kwa siku. Yeah, ukae tu na mpira itakukubali. Lakini unaona mafootballer wengi kisha wana ile time yao wana waste huko nje. Unakuta anajua tu mazoezi ni asubuhi na jioni peke yake.
Hata hivyo hakuna zuri lisilokuwa na dosari. Na kwa Murimi, licha ya wengi kupendezwa na maonyesho yake, baadhi ya wadhamini wake humlaghai na kumpa fedha kidogo kuliko anavyostahili.
Wengine wakutumia, wengine wakupatia 5,000, kuna wenye wakupatia 9,000. Lakini wenye washanipatia pesa nzuri, washanipatia 20,000.
Hassan Juma, KTN Michezo.